Nimekutana na life coach mtumishi wa Mungu Rufulise Mawere. Nataka uweze kumzungumzia namna ambavyo ulimfahamu Profesa Bishop Ranwell Mwenisongole enza uhai wake. Kitu gani kikubwa ambacho wewe umejifunza kutoka kwake?
Amina. Bishop Professor Ranwell Mwenisongole nilimfahamu wakati nikiwa na karibia kuingia form 5. Nilikuwa nafanya kazi sehemu fulani, nikaa nafanya na dada mmoja ambaye alinikaribisha kwenye kanisa la CCC. Kusema kweli, kabla ya hapo nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nauchukia wokovu, nilikuwa sipendi kabisa wokovu. Lakini sababu tu ni kwamba ni wengi, sisemi kwa ubaya, wengi ambao nilikuwa nimezoea kuwaona kipindi hicho, enzi hizo zetu ambazo ulikuwa wewe mdogo sana au hujazaliwa pazia, wengi kwenye wokovu walikuwa ni watu ambao, yani wokovu ulikuwa unaonekana kama ni wa watu ambao wamekata tamaa, watu ambao wamechoka, maskini, hawajasoma. Sasa kusema kweli, mimi kama Sister Du nilikuwa sitaki kuwa part ya grupu hiyo. Kwa hiyo wazazi wangu waliokoka muda mrefu. Kwa hiyo walikuwa wamejitahidi sana kuniconvince na watu kufanya juhudi mbalimbali mimi niweze kuingia kwenye wokovu. Kwa kweli niligoma. Walitafuta mpaka walimu wakuja nyumbani kunifundisha, niligoma. Lakini nilipofika CCC sikufosiwa. Yaani ni ile tu nilivyoona ile excellence, yani watu wasomi, nikapata ushuhuda wa askofu ambavyo alikuwa ni manager wa benki, akaacha kazi kuja kumtumikia Mungu. Kiingereza alichokuwa anashusha, praise and worship team, yani ile excellence. Yani ibada ile nilishaiona katika maono ya Marekani huko. Lakini nikaja kuiona live hapa Tanzania. Kwa hiyo ilisubiri tu wakati wa mahubiri yaishe. Yani mimi nilikuwa tu nataka niokoke, niokoke. Yani nilichokuwa nataka ni kuokoka. Baada ya kuona kumbe unaweza ukaokoka na bado ukawa na maisha mazuri na nini. Kwa hiyo mimi kwangu Bishop amenigusa sana kwa sababu ni mtu ambaye alipenda excellence. Mimi nitamtitle kama Father of Excellence. Na namshukuru Mungu kwamba ilimpendeza miaka yake ya mwisho ya kuhudumu mimi niweze kuhudumu na yeye. Mimi nilihudumu hapa Jumapili ya tarehe 12 mwezi wa 12. Ilikuwa ni siku special kwa ajili ya wanafunzi. Mimi nilikuwa ni mojawapo wa speaker na askofu alitupokea vizuri, na kuna kitu Mungu alikuwa ameweka kwenye ndani ya moyo wangu kumcelebrate askofu. Nilikuwa sijui itakuwaje, lakini that day nashukuru niliweza kumcelebrate askofu akiwa hai na kumueleza haya maneno ambayo nimekueleza, jinsi mimi nilikuwa mgumu kuokoka, lakini kwa jinsi kazi aliyoifanya kwenye ufalme ambavyo mimi ilikuwa rahisi kuweza kumpokea Kristo kutokana na kuweka vile viwango vya watu wagumu kama sisi. Yeah, kwa hiyo amefanya kazi kubwa sana kwenye ufalme. Excellence, excellence. He's a great mentor, ni kamanda legendary, ni God generous. Ndivyo ambavyo naweza kumuelezea.
Mimi kwa majina naitwa Mtumishi Hilary Nyenga, ni katibu wa vijana kanisa la Tanzania Assemblies of God, kwa kanisa la Ilala Mission Center, lakini pia na kwa section ya Ilala kwa maana ya wilaya ya Ilala. Leo tumejumuika mahali hapa kwa ajili ya kumuaga na kumsindikiza baba yetu, askofu wetu mkuu mstaafu mchungaji Profesa Ranwell Mwenisongole. Kwa kweli amekuwa ni nguzo kubwa sana kama mlivyosikiliza katika wasifu ambao ameutoa baba ya askofu wetu mkuu wa sasa hivi. Amekuwa ni nguzo katika kuliendeleza kanisa, kulitoa mahali pamoja pale lilipokuwa kutoka kwenye kipindi cha migogoro mpaka lilipokaa sawa, na baadaye akaweza kutengeneza mifumo mingi imara ya kikanisa mpaka hapa lilipofika sasa hivi. Leo tunajivunia kanisa limekuwa katika namna kubwa zaidi ukilinganisha na miaka mingi ilipotoka, kwa maana mifumo mbalimbali, mifumo ya kielimu na mifumo mingi ndani ya kanisa ya kiuongozi na vitu mbalimbali ambavyo yeye aliweza kuvianzisha. Baba Askofu Mkuu marehemu Ranwell Mwenisongole, tunaweza tukaona maono yake haya makubwa zaidi aliyoyafanya hapa kwa kanisa la CCC Upanga.
Tunaweza tukaona vile ambavyo ameweza kulitengeneza kanisa, limekuwa ni kanisa kubwa la kimataifa na wana mipango mikakati mikubwa zaidi kama askofu alivyosema, kwa maana ya kwamba bado wana maono makubwa zaidi ya kuweza kumalizia kanisa hili kufikia kule ambako wao wana maono yao, kwa maana ya kanisa la mahali pamoja. Sisi kama washirika tuliokuja kumsindikiza leo tunaweza kuona ile legacy ambayo ameweza kuiacha mahali hapa ni legacy kubwa zaidi. Tunatamani na shauku kuweza kuifikia ile legacy ambayo Baba Askofu Mwenisongole ameweza kuifanya mahali hapa. Ni jambo kubwa zaidi na maono yake kuyakamilisha tuna pengine yanamhitaji mtu shupavu imara kama yeye. Kwa hiyo tunaona ni jambo kubwa sana ambalo amelifanya kwa alama aliyoacha kanisa la Upanga, lakini sisi tunajivunia kile ambacho amekifanya kwa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Kwa hiyo tunatamani sisi vingine kama vijana kuweza kufika pale ambapo yeye ameweza kufika. Sisi kama vijana tunaokuwa tunaochipukia katika uongozi tunatamani zaidi kufika pale ambapo Baba Askofu amefanya.
Mimi huyu ni shemeji yangu, ameoa dada yangu, lakini katika maisha yake ya utumishi ametumika sana kwa Mungu, na ni mtu alikuwa ni mpole wa kupenda watu, na kazi ya Mungu alikuwa anaifanya kama unavyoona ilivyo hapa Upanga, na sio hapa tu, hata huko nje alikuwa na hudumu, anafanya kazi ya Mungu, na alikuwa na upendo kwa watu, na alipenda watu waokoke, na hata kama ni hata inabidi tujifunze kazi kutoka kwake. Kwa hiyo maana vitu alivyokuwa amevifanya vinamtukuza Mungu, na sisi inabidi tuige mambo kama hayo, maana ametuachia ni somo kwetu kwamba sisi hapa duniani tunapita, lakini zaidi maisha yetu yawe kwa Mungu. Mimi maisha ambayo naweza kumkumbuka na neno ni yale ya utumishi, kumtumikia Mungu. Ndio maisha yangu ambayo ninapenda kujifunza kutoka kwake, maisha ya kumtumikia Mungu na kuishi maisha matakatifu mbele za Mungu. Itakiwa kizazi kama hiki kiige mfano kama huyu aliyofanya huyu. Huyu alikuwa ni kijana, lakini baadaye akaacha maisha ya ujana, akaenda kumtumikia Mungu na akawa bezi mambo yake yote kwa Mungu. Sasa vijana unaokuwa saa hizi inabidi mtambue kwamba Mungu ndio aliyetuumba na Mungu ndiye aliyetuweka hapa duniani, na maisha makubwa inatakiwa tumtumikie Mungu kuliko kuangalia mambo ya ulimwengu huu. Hata nyinyi vijana mnaokuwa saa hizi mjue maisha hapa duniani ni ya kupita tu, ila tu simameni kumtumikia Mungu, muige mambo kama haya aliyofanya askofu au wazazi wenu waliyofanya. Unajua mzazi ukiwa na mtoto ukakuta mtoto anakwenda kinyume, unasononeka, lakini inabidi nyinyi watoto muige kwamba kuna maisha ya hapa duniani, kuna maisha ya mbinguni. Zaidi ni kumtumikia Mungu na kuishi maisha matakatifu.
Kushukuru sana.
Asante sana.